Hapo palipokuwa na kiulizo, manake pamekuwa na maswali mengi sana, yaani watu wamekuwa wakitengeneza na wamekuwa wakiwa na mawazo ya kutaka kujua ushahidi ambao watu unawafanya waweze kuwa na uhakika kwamba labda muda wote na saa yoyote Halima Mdee kwamba anaweza akaenda katika chama cha CCM. Nafikiri nisizungumzie nafsi ya Halima Mdee bali niweze kuzungumzia uhusiano mzuri ambao amekuwa nao na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani hili ni lazima tulikubali na tulielewe vizuri. Yaani hakuna bifu linaloendelea kwamba kati ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Halima Mdee, yaani hakuna ubaya ambao wameweza kutendeana. Hivyo nafikiri sio jambo la kutisha wala sio jambo eti la kushtuka kwamba eti ukija kusikia kwamba Halima Mdee amelamba uteuzi, lakini pia yuko katika tiketi ya chama cha CCM. Sidhani kama kuna ubaya, lakini pia hata kwa viongozi kama Tundu Antipas Lissu pia ni miongoni mwa kiongozi ambaye pia ninaweka wazi kabisa kwamba hakuna lile bifu ambalo liko 100% kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba labda anamchukia Tundu Lissu ama anamchukia Halima Mdee. Wote hawa ni viongozi ambao pia wamekuwa wakitabiriwa kwamba wana uwezo wa kwenda katika chama cha CCM muda wowote na saa yoyote. Lakini pia ningetamani kukupa uhuru wa hiki ambacho nimeweza kukizungumza kuweza kukitolea ufafanuzi zaidi, ili mradi kama ulikuwa na mshangao ama pia ulikuwa na kiulizo kama hiki ambacho pia watu wengi walikuwa wanajaribu kuweza kuhoji na kujaribu kujaji kwa ukubwa kwamba ni nini kinachoendelea ama je, inakuwaje kuhusiana pia na Halima Mdee. Ila cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.